Yes, ni mwaka mzuri kwa timu ya Houston Rockets na bado wanaendelea kufanya poa tangu mwanzo mwa msimu mpaka sasa, wakiongozwa na mkali James Harden. Sasa wanaendelea kufanya poa na wameweza kuizima timu ya Blazers ambayo imekuwa na moto hivi sasa baada ya kuwa imeshinda mechi takriban 13 bila kupoteza, na leo wakaweza kupoteza dhidi ya wakali hao wa Houston Rockets. Mkali James Harden aliongoza timu hiyo ya Houston Rockets kwa kufunga points 42, kudaka rebound 6 na assist 7 na aliweza kupiga 3 points 5. Portland Trail Blazers wamekuwa na wakati mzuri bila kupoteza mechi 13 mfululizo, lakini leo ilikuwa ni siku ya Mnigeria mwenye asili ya Kimarekani mwenye asili ya Kinigeria anayefahamika kwa jina la Al-Farouq Aminu ambaye alifunga point 22 kudaka alifunga point 22 akiwa amepiga 3.6. Damian Lillard alifunga point 20 katika gemu hiyo. Damian Lillard ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na msimu mzuri mwaka huu 2017 2018. Katika hatua nyingine, timu ya Boston Celtics nayo leo imeweza kuzima moto wa timu ya Oklahoma City Thunder. Celtics wameweza kuwapiga OKC kwa point moja tu na kuzima moto huo wa timu ambayo imeshinda gemu sita mfululizo katika mechi zilizopita. Kijana rookie Jayson Tatum ambaye alikuwemo kwenye mbio za kuwania Rookie of the Year kabla ya Ben Simmons kufanya vizuri zaidi yao sasa hivi alifunga points 23, kudaka rebounds 11 na assist 4, wakati ambapo Mr Triple Double leo alizuiwa kupiga triple double yake nyingine baada ya kuwa amefunga point 27 tu, lakini rebounds na assist hazikuweza kufika ile namba ya kutimiza triple doubles. Na mkali Anthony Davis, yeye ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa mwaka huu 2018, msimu ambao umeanzia 2017, na aliongoza leo New Orleans Pelicans kuwapiga Dallas Mavericks kwa points 115 kwa 105. Anthony Davis alifunga points 37 na kudaka rebound 8. Hizo ni game za leo. Usiache kufika pale Chilu Latest Wear Temeke mwisho mtaa wa Likwati na Kariakoo mtaa wa Kongo na Pemba, bila kusahau mtaa wa Mchikichi. Lakini leo wacha tumalize na mambo mazuri. Jana tulikuwa tunaangalia best crossovers na dribbling kali kabisa za season hii 2017 2018. Let's check some greatest dunks kwa msimu huu wa 2017 2018. Here we go.
Away from Raymond felt. Oh! The rim is crying.
For that, Thon Maker for the rest of his career.
Don't discount the lob to Tyson Chandler.
Exactly what they do. Over the top. Count it. They say score the basket.
Durant and the Warriors up by 6. Taken away by the Lakers. Here they come. It's 4 on 2. KCP in the middle. Bounce. Larry Nance! Look at Larry Nance! Throw that baby down!
Oh my goodness.
So, and Middleton each scored 20 or more. Oh my goodness. Are you kidding me?
Key component for the Utah Jazz.
Uh-oh.